Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih kama yuhibbu rabbuna wa yarda, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kusoma haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake, baadaye tukakuja tukasoma maana ya ibada, vile vile tukasoma ni vipi tunapaswa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu baada ya hapo tukasoma, je, tunapaswa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumhofu na kuwa na matumaini na rahma zake. Insha Allahu ta'ala leo tutaingia katika swali la tano. Qala almuallif, anasema muallif, ma huwa alihsanu fil ibadati, ni nini ihsan katika ibada? Aljawab, alihsan huwa muraqabatu llahi ta'ala fil ibadati, maana ya ihsan ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake. Qala Allahu ta'ala, alladhi yaraka hina taqum, anakuona Allah subhanahu wa ta'ala pindi unaposimama kwa ajili ya swala. Wa taqallubaka fi sajidin, na kuguragura kwako pamoja na wale ambao wanafanya nini, wenye kusujudu. Baadhi ya ulama wanasema pamoja na wale watu ambao wenye kuswali. Bimaana wakati unaposimama katika ibada ya swala, Allah subhanahu wa ta'ala, unapaswa kufahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Wataqallubaka fi sajidin, na kuguragura kwako, bimaana kuhama nguzo baada ya nguzo. Wakati umesimama kwa ajili ya swala, ukienda katika rukuu, fahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Ukisimama itidal, Allah subhanahu wa ta'ala anakutazama wewe. Ukienda katika sujud, vile vile unapaswa kufahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Ukikaa baina ya sijda mbili, ukikaa tahiyatu ya kwanza na ya mwisho, fahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Sasa hapa inapaswa sisi, wakati unasimama katika ibada ya swala, fahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Yani wewe usiharibu zile swala zako kabisa. Swali kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Imekuja katika athar Sa'id bin Jubair radhiallahu anhu, anasema yeye for 40 years mimi nimeswali for 40 good years bila kujua ni nani alikuwa side yangu ya right na nani alikuwa side yangu ya nini ya left, kwa sababu ya khushu ile ambayo mimi nilikuwa nao ndani ya sala. Na Mujahid rahimahullahu ta'ala anasema baadhi ya companions wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao walipokuwa wakisimama katika ibada ya swala, ilikuwa ni kana kwamba ni mwili ambao imetolewa roho ndani yake bila ya kutingika. Yani amesimama, lakini maswahaba, mtu amesimama katika ibada ya swala hatingiki abadan, kana kwamba roho imetolewa. Tunafahamu wakati mtu amefariki, unaona, yani roho, mwili haitingiki, ni wewe unamgeuza na nini na nini. So hivi ndio alivyokuwa maswahaba kwa ile kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo sisi tunaswali vipi? Mimi leo nikiulizwa nani aliswali huko mwisho, nitasema imam au nitasema nani au nitasema, yani wakati niko katika ibada ya swala najua kila mtu ambaye yuko kando yangu, nyuma yangu na nini, najua time nafaa kutoka saa ngapi. Yani ibada zetu tunafanya kwa kurukaruka. Allahu musta'an. Wa qala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambao ya Umar bin Khattab, wakati Jibril alayhi salatu wasalam alimuuliza Rasul sallallahu alayhi wasallam, niambie ihsan katika ibada, niambie maana ihsan au ni nini ihsan. Akasema al-ihsan an ta'budu Allahu ka'annaka tarahu, yani ihsan maana yake ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba unamuona wewe. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, na ikiwa wewe haumuoni Allah subhanahu wa ta'ala, basi fahamu ya kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Ukikuja katika ibada ya swala, fahamu kwamba mimi Allah subhanahu wa ta'ala saa hizi nakwenda kusimama mbele yake, ananiona.
Ikiwa ni katika ibada ya saum vile vile, mimi nafunga, Allah ananiona saa hizi. Ikiwa katika ibada ya haji, Allah saa hizi ananiona. Lakini saa hizi wengi wetu tumeghafilika. Huko katika ibada ya haji, lakini maselfie na nini, yani huo unatuma picha, sisi hatukujua umeenda, lakini tutajua kupitia nini? Mtandao. Inakuwa yani ni ria na nini. Allah subhanahu wa ta'ala atusamee katika makosa yetu ambayo yanapatikana katika ibada. Insha Allahu taala tutakomea hapa, wiki nyingine tutakuja kuchukua swali la sita. Wabillahi tawfik. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.